Ithokwe ni mweseo, ni mweseo inge mweine museo na mabinda yonde. Bas, mimi pia nimefika hapa nikiwa nimekaribishwa na huyu rafiki yangu Msambi. Ameniambia, tafadhali ndugu yangu, kama wewe ni rafiki yangu, niko na mkutano kubwa sana ya kusaidia vijana na kina mama ambao wanafanya biashara hapa Ithookwe. Akaniambia vile wewe unajua katika kampeni zetu za UDA tulikuwa tumeahidi maneno ya bottom up. Yaani wale wako chini wainuliwe mpaka wafike wapi? Mpaka wafike juu, si ndio? Akaniambia tafadhali njoo tupatane katika hafla hiyo pamoja na viongozi wengine wengi wako hapa. Mimi nikaona ni muhimu sana niwache shughuli zangu zote mpaka wa leo tufike hapa, kwa sababu Kenya hii imejaa watu wako na kiburi sana. Ni watu wameshiba, wanafungua matumbo yao na kutusi wale wako njaa. Wanatuambia ati hata kama umebarikiwa usiwahi tembea pahali pengine na usaidie Mkenya mwenzako ambaye ako chini. Hawa watu hawatambui kwamba kuna wanabiashara wadogo wengi sana katika taifa letu ambao wakipata support kama hii ambayo inaletwa hapa, wainue biashara yao, waongeze 1,000, 2,000, 5,000, hiyo itabadilisha maisha yao na kutoka hapo watajijenga mpaka wafike juu zaidi. Hawa watu wanatuzungumzia kutoka kwa magari juu, wakitukanana, wakiongea maneno ya utoto, na wanasema hati nyinyi mkialikwa mkutano kama huu tusikuje. Wacha niwaambie siri nyinyi watu wa Ithookwe, msidanganywe ati wale watu hawana pesa. Kutoa sio mfuko, kutoa ni roho. Kweli ama si kweli? Unajua hiyo watu wanalipwa mshahara tu kama sisi. Ni watu wamekuwa kwa maofisi kubwa miaka mingi, hata wengine kutushika. Ni matajiri, ni watu walipata nafasi wakajitajirisha. Shida, roho ni chafu na ni roho nyeusi kabisa kushinda makaa. Haitaki mwana Kenya mwingine asaidike ama apate kuinuliwa. Ndio wakiona nafasi kama hii inawakasirisha sana. Mimi nashangaa, kwani harambee imeanza juzi? Sikutoka tuwe watoto kumekuwa tukisaidiana. Sio ndio spirit ya Wakenya wote? Unasaidiana kutoka wazee wetu wa zamani. Ilikuwa ukibarikiwa unamkumbuka jirani yako, hata yeye pia apate kubarikiwa kama wewe. Lakini mimi nashangaa viongozi wazuri wengine hata wanajifanya ni watu huwa wanaenda kanisa, lakini wanapanda juu ya magari na kuanza kusema oh, msisaidike, sijui mkipata hiyo pesa mkunywe naye pombe, mfanyie nini. Hao wakikunywa pombe yao sisi hatuwaulizi. Wakifanya usherati na pesa yao sisi hatuwaulizi. Tukisaidia mwananchi wa hapa chini inawawashia nini? Hiyo ndio swali mimi najiuliza. Na ndio maana tumesema wapige kelele, wabweke, wafanye chochote mpaka tufike hapa Kitui na tusaidie kina mama, tusaidie vijana, tuinue wa hasla wote wale ambao wanapatikana. Na hiyo si kusema ati serikali haitafanya kazi yake. Serikali itafanya yake, itajenga mashule, italeta stima, italeta barabara, itafanya ile yote inahitajika. Lakini ya serikali na ya wewe binadamu ambaye umebarikiwa, uko na ofisi kubwa, uko na mshahara mkubwa, hiyo ni mambo mbili tofauti. Na niwaombe wakaaji wa Kitui, pia nyinyi msipeane kura yenu kwa urahisi. Isikuwe ati mtu tu anakuja na kusema hey, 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 fitina mwaka huu, mwaka ule, mnampatia kura. Lazima mtu pia atolee jasho. Mtu tu asikuje anakuambia ati wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, na anakukumbuka wakati wa kura peke yake. Siasa ni maslahi. Jali maslahi yangu, mimi ni jali maslahi yako. Kama mtu ajali maslahi yako, saa ile unachomeka kwa jua ukiuza hapa kwa soko Ithookwe, wakati wa kura akifika, pia wewe usijali maslahi yake. Kumbuka yule ambaye anakukumbuka wakati uko chini. Na unajua hii watu wameshikana mpaka na wakora wengine. Zamani nyinyi mnajua ule jamaa Mtusi alifukuza ule mtu wa suti kombo na mdomo chafu, tabia mbaya kabisa. Mzee ambaye ukiona tabia yake hata unatamani unasema nisiwahi zeeka. Kama kuzeeka nitakuwa naongea kama huyu, afadhali nibaki kijana maisha yangu yote. Alikuja hapa Kitui town wakati alikuwa kwa kiti. Saa hiyo ameshiba. Akaambia nyinyi jamii ya Kamba ati nyinyi ni wachache, kura yenu haitoshi, sijui hamna share kwa serikali.
Watu wakaumizwa roho sana, mpaka huyu Mutuse akakasirika, akaleta mswada bunge, akatuambia huyu mtu hafai kufika kwa ofisi, na tukampiga kalamu akatolewa na wabunge wote. Tulifanya vizuri ama vibaya? Tulifanya vizuri ama vibaya? Nyinyi mlikuwa mnapenda hiyo sera ya kugawa Kenya, ati Kenya ikuwe kampuni, ati Kenya ikuwe shares. Sasa wakati alikuwa kwa ofisi, Wakamba walikuwa wachache, Wakamba walikuwa wafai. Saa ile amefukuzwa nje, ndiye anakumbuka ati nyinyi ni mandugu zake. Ashindwe asishindwe? Ni kalulu si kalulu? Si ni mtu kalulu kabisa, mtu kumbavu kabisa. Yaani saa ile wewe uko kwa ofisi, uko na magari, unabebwa na mandege ya serikali, unazunguka Kenya ukitusi wa Kenya wengine ukiwaambia vile hawa hawana share kwa serikali. Saa ile njaa imekupiga, sababu sasa una nafasi ya kupora kwa serikali kama vile alikuwa anafanya. Anaanza sasa kusema hey, nimekumbuka, sijui anazunguka akisikiza. Unasikiza nini? Kama huko unasikiza wakati ulikuwa kwa ofisi, hiyo masikio isijifanye inasikiza saa hii. Mimi nataka niwaombe ndugu zangu, tafadhalini tushikane na tutembee pamoja. Tujenge taifa ambaye sisi wote tunaweza tukajivunia. Tujenge taifa ambaye mtoto wa hapa Kitui anaweza toka hapa Kitui akuje afanye biashara kule kwetu Kericho bila kujihisi kama yeye ni mgeni. Asikie ni kama ako kwao, asikie ni kama hapo ndipo Mwenyezi Mungu anataka afanye mambo yake. Hii upuzi ya kugawa wa Kenya na kusema oh, sijui nyinyi ni wa hapa, nyinyi ni wa tabaka ile, msikubali. Hiyo ni siasa ya ubroka. Na niwaambie, hii watu hata hawako kwa siasa, ni ubroka tu wako naye. Wanatafuta watu ya kujaza kwa gunia kama viazi, waende wauzie William Ruto, watu wamwambie, hey, niko na jamii fulani hapa, utaleta shilingi ngapi? Mtakubali mpango kama gunia? Mtakubali mpango kama viazi? Au mabroka si washindwe? Msikubali hiyo maneno. Na unajua ya mwisho kabisa, kama vile Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amesema, ndugu yangu na rafiki yangu kabisa Kalonzo Musyoka, mimi ningependa pia nimpatie mawaidha kidogo. Hata kama mimi ni kijana, saa ingine pia unaweza ona maneno mpaka upatiane mawaidha. Unajua huyu jamaa na marafiki hao wamepata juzi sana sana, huyu wa Sutukombo, sisi tunamjua kushinda vile Kalonzo anamjua. Kweli ama si kweli? Sisi tumekaa naye zaidi kushinda Kalonzo. Wacha niambie Kalonzo na rafiki yangu ya Wiper, ile maneno huyo jamaa atawafanyia, haki ya nani hamjui kile itawapata. Huyu jamaa sisi tunamuelewa vizuri sana. Tabia yake saa ile mumekaa unafikiri anapanga maneno mzuri, lakini saa ile mtakosana, ile maneno atasema hamtaamini. Na unajua ukitembea town upatane na mzee ambaye bibi yake alitoroka, wewe kama wewe ni mama, kabla ya kushikana na yeye uliza ule bibi mwenye alitoroka kwanza, huyu mzee shida yake ni nini? Huwezi tu kushikana naye useme oh, anaonekana ni kama anakaa vizuri. Huyu mtu waachaneni na yeye tafadhali. Hapana ingia kwa hiyo biashara, sababu mimi najua kuna watu ambao hawana ajenda ya kusongesha taifa letu la Kenya. Na ndio maana ukifuata hata mikutano yao ya hadhara, ile mikutano wamefanya kuanzia hapa Kitui kuteremka mpaka Mombasa, hati mtu akipanda juu ya gari sijui Kasongo one term, maneno gani hiyo? Maneno itabadilisha Kenya? Kwa hiyo mikutano umesikia mpango yote ambayo inaweza badilisha maisha yako? Kuna mtu anaongea chochote kuhusu nyinyi? Si ni maneno ya utoto na uchochezi? Tafadhalini wa Kenya wenzangu, wakati hawa watu wanakuja na ajenda kama hiyo, hapana kubali kupotoshwa na siasa ya chuki na kuturushia vidole Wakenya wengine. Tuishi kama Wakenya ambao wanapendana, tukae tukijua hata kama natoka Kericho, nikikuja hapa Kitui na nipende niishi hapa, munikaribishe na tuseme Kenya ni kitu ngapi? Moja. Kweli ama si kweli ndugu zangu? Kwa hivyo sitaki kusema mengi kuzidi hapo. Leo unajua ilikuwa siku ya kutembea. Sisi ni marafiki, nyinyi na sisi tuna mambo mengi sana yanatushikanisha sisi wote. Unajua hata mtihani, wewe Mheshimiwa Kawaya, wewe ni mtu umesoma. Ukiwa kwa shule na uone mwanafunzi mwingine anapata A, na wewe kila saa ukijaribu hiyo mtihani unaanguka, unakaribia ule mwenye anapitanga mtihani ama unakaribia ule mwenye ameanguka mtihani? Mwenye anapita si ndio unakaribia? Mimi ningekuwa advisor wa Kalonzo ningemwambia kaa karibu na huyu William Ruto, sababu yeye ni mtu ya AIC kama wewe. Yeye akitafuta mtihani anapita kila saa, amebakisha mtihani moja. Ungekaa karibu na yeye na umwambie nifundishe vile kupita hii kitu. Mimi nimejaribu kila siku, mambo yangu haiendi line. Amshikilie, wakae karibu, William Ruto apite hii moja, hiyo ingine si atamfundisha.
Ama hapa kwenu mnapiga hesabu namna gani? Si unatafuta wale wanafunzi wanajua kupita, aushikane na wale wameangushwa na kufukuzwa kwa maofisi. Huyu atakufunza kuanguka tu kama yeye peke yake. Sasa tafadhalini tutembee pamoja katika hii safari. Mimi pia nimetembea hapa kwenu vizuri, sijakuja vibaya sana Kawaya. Kwa hivyo usikaribie sana saa ile niko na microphone, sababu nimekuja vizuri na lazima nilipie airtime ile nimeongea. Nikiona ni karibu pesa yangu iishe, lakini bado haijaisha. Wacha niseme ya mwisho. Wacha niseme ya mwisho sababu unajua kuna sheria hawa wanakuanga nayo. Ukiongea sana unatoa pesa. Ukiongea sana unatoa pesa ngapi? Mingi. Wacha tu niseme moja ya hii taifa ya Kenya ambaye kama Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amesema. There is an incident that happened yesterday which I want to join the rest of Kenyans who are condemning the brutal murder of that young Kenyan. And I want to urge the Inspector General of Police, together with all the agencies like IPOA, do not allow a few officers to spoil the image of our police service. 95 to 99% of our police officers are very diligent, very patriotic Kenyans who undergo their duties with great patriotism. Do not allow a few bad apples that are doing bad things to Kenya to spoil the image of our police until when Kenyans see police service, they think these are murderers. Many of these police officers, they are our brothers, they are our sisters, they are our fathers, and they do their work very well. I want to challenge those charged with the responsibility. Please get to the root cause of the murder of that young Kenyan so that Kenyans can restore their faith in our police service, so that we do not judge our police as an institution harshly because of the issues of one or two officers that have misbehaved. I hope by this afternoon, IPOA will give an update to the country of what really happened inside that police station so that Kenyans can believe we have institutions that work. Lastly, I want to address also the political scavengers who have made it their duty to try and seek cheap political points out of every unfortunate incident that happened in Kenya. You are not any different for those that are murdering our young people. You are not even seeking empathy for the families, but are just seeking an opportunity to milk and make political capital out of unfortunate situation. We want to say shame on you and keep your bad tongues out of the public affairs of our country. Kwa hayo mengi na machache, pia mimi nimewatembelea na shilingi nusu milioni.
Kiambeza mfukoni munene, mfuko zi nene. Ya.